Tuzungumze na makamu mwenyekiti wa tawi la Homeboys Wazo Hill. Mgalilaya yuko hapa. Tuambie tu kile ambacho nakitazama kwenye nusu fainali hii ya pili, Simba dhidi ya Singida Fountain Gate FC. Baba, shikamoo.
Marahaba, mambo vipi?
Safi kwema.
Naona mmewahi.
Tumewahi mapema sana.
Karibuni.
Safari vipi ya Tanga mpaka Dar, Dar mpaka Tanga?
Tanga pazuri. Tanga pazuri, nimeoga maji ya iliki.
Ushaoga maji ya iriki asubuhi?
Wameniogesha maji ya iliki. Hii si ndio Tanga bwana?
Hujatekwa, hujapotea?
Ah bana, hapana hapana. Barabara zipo, huwezi kupotea. Tanga mji haupotezi.
Ushakutana na watoto wa Tanga?
Ah, Tanga unakaribishwa toka unashuka kwenye basi.
Ushakaribishwa na watoto wa Tanga?
Karibu, karibu, mgeni, mgeni, basi raha tupu Tanga.
Raha tupu. Hongera kwa hilo.
Asante sana.
Tuambie unavyotazama mchezo wa leo dhidi ya Singida Fountain Gate. Nyie kama klabu ya Simba na mashabiki ambao mmejitokeza hapa.
Tuna imani kubwa sana Simba. Na tunajua mpira wa miguu unacheza na wanaume 11 upande mmoja na wanaume 11 upande wa pili. Lakini quality huwa inaamua mchezo. Kwa sababu hiyo sisi tunaamini tuna timu bora sana. Tuna timu nzuri sana. Timu ambayo tuna matarajio nayo makubwa sana. Kwa hiyo tunaamini kwenye kushinda. Simba ni timu ambayo mashabiki wake tunaamini inapaswa kushinda kila kikombe. Sio timu ya kwenda kushindana na kuacha kikombe. Ikitokea tunaacha kikombe inatokea tu bahati kwa sababu ni mchezo wa mpira. Lakini kwa kawaida ya Simba, kariba yetu ni kuchukua kila kikombe kilichoko mbele yetu. Na hiki nacho ni kikombe. Kwa hiyo kinapaswa kuwepo pale kwenye kabati la vikombe. Sababu Simba ndio timu pekee ambayo ina kabati la vikombe. Sijawahi kuona pengine kwa Tanzania.
Simba ni timu pekee ambayo ina kabati la vikombe.
Peke yake hakuna. Tafuta kote, lakini nenda pale Mikocheni kwenye ofisi za Simba utakuta kuna kabati limetengenezwa kuhifadhi vikombe. Na wewe huwezi kuwa na kabati la vyombo kama huna vyombo. Lazima kwanza uwe na vyombo ndio uanze kuwa na kabati. Kwa hiyo sisi tuna kabati pale kwa sababu tuna hivyo vikombe. Wengine hawana, kwa hiyo wataweka nini sasa? Kwa hiyo hakuna timu nyingine nakwambia ambayo ina kabati la vikombe. Ila Simba tunalo kabati la vikombe.
Wao wanaikaa wapi sasa?
Na watajua wenyewe, kwani kuna wanaweka nguo kwenye maboksi.
Kwanza kama makombe yanahifadhiwa kwenye maboksi.
Inategemea za sasa maboksi makubwa kwa maduka ya jumla huko wanafungia, wanafunga na kamba, wanahifadhi. Wakishapata kombe wanakuja mbio, wanatembea mjini. Wakishafika nyumbani wanatafuta boksi, wanatia kamba, wanahifadhi.
Leo dhidi ya Singida. Singida ni mpinzani wa aina gani unakwenda kukutana naye? Ni timu ambayo pia imefanya usajili mzuri ikiwemo wachezaji baadhi ambao walipita katika klabu ya Simba.
Singida ni timu nzuri. Imesajili vizuri, wana mwalimu mzuri, ni timu ambayo ina uongozi mzuri na bora sana. Lakini tuko tayari. Tutakwenda kuwaonyesha nini Simba. Sababu Singida pamoja na uzuri huo na ubora huo, kuanzia benchi lao la ufundi, wachezaji, uongozi wao wamejipanga vizuri, lakini bado Simba ni kubwa. Bado Simba ni kubwa kuliko wao. Na wao wanajua hata wao kwamba tunakwenda kucheza, tutawaheshimu. Sababu nilikwambia mwanzo kuna wachezaji 11 upande wa Singida, kuna wachezaji 11 upande wa Simba. Wanakwenda kucheza kwenye kile kiwanja cha mita 100 kwa mita 100 kwa mita 60, 120, utategemea uwanja na ukubwa gani. Kwa hiyo wanakwenda kucheza hawa upande huu watakuwa wanazuia goli lao kule kwenye goli lao kusiingie mpira. Hali kadhalika wale wa Simba mabeki watakuwa wanazuia, hawa wa Simba watakuwa wanashambulia kufunga huku. Kwa hiyo itakuwa ni mechi nzuri tamu. Na naona kama leo kuna inaweza kutokea sold out.
Kwa nini?
Si desturi.
Ya tiketi.
Ni si desturi wewe mgeni. Wewe mgeni, kuna timu gani nyingine Tanzania inaweka sold out?
Sold out mapema sana leo.
Uliwahi kuisikia timu nyingine inaweka sold out?
Ipo bana.
Sold out uliiona wapi?
Fanyaga sold out.
Uliiona wapi nikumbushe?
Kwa
Najua wewe ni mpenzi wao, najua na wewe unawapenda. Lakini sasa ukweli wewe unasema.
wote.
Sasa mimi nakufahamu kwamba wewe unawapenda na
Sawa wote. Tuzungumzie mechi ya leo. Chama anakosekana siku ya leo.
Naam, Chama anakosekana, ana adhabu alipata msimu uliopita. Lakini Simba, kila siku narudia hili neno. Simba sio mchezaji. Simba ni timu. Simba ina wachezaji 30. Yeyote atakayetupiwa jezi leo, nenda kavae. Na sitarajii zitatoka kelele mbona fulani hajacheza, mbona sitarajii, kwa sababu wapenzi wa Simba tuna imani na kocha.
Ndio maana tumemwajiri, ndio maana tunamlipa mshahara, ndio maana yeye tumempa kazi ya kuangalia kule kwenye mazoezi, achambue, aangalie game plan yake ni nini, mkakati wa mechi ni nini, ni nani anaweza kumfanyia hiyo kazi kwenye hiyo aina ya hiyo mechi. Kwa hiyo kama tuna 30, wanaoanza mechi ni 11, watakaokaa pale kwenye benchi ni 8. Kwa hiyo jumla wanakuwa 19. Ni lazima kuna wachezaji 11 watakuwa kule jukwaani au hawatahusika na ule, ni lazima. Kwa hiyo sasa sio jukumu langu mimi Mgalilaya au sijui mtu mwingine yoyote kutoka huko upande mwingine aanze kuja kuhoji mbona fulani hachezi. Wewe ni mwalimu wa mpira, wewe ni mwalimu wa Simba. Mwache kocha kazi yake afanye, ili unajua Simba ikifanya vibaya, mtu wa kwanza kuhukumiwa na kutimuliwa kazi atakuwa ni kocha, sio kiongozi, sio mchezaji, atakuwa ni kocha. Sasa kama tunaanza kumuingilia saa hizi, fulani kwa nini hachezi, mchezeshe, ina maana tufukuzwe wote sasa. Akimchezesha mambo yakiwa tofauti, tufukuzwe wote, mashabiki, viongozi, Simba wote tufukuzwe. Lakini kama tumemkabidhi hilo jukumu na lawama atabeba yeye, basi tumwache afanye kazi yake.
Jana mtani kapita kwenye finali, nusu finali ya kwanza. Yeye anasema kwamba tunamsubiri Simba. Nyewe mnasemaje? Mnamfuata?
Kwanza mimi jana nilikuwa pale kwenye mechi, haikuwa mechi nzuri kuitazama. Mimi binafsi sikufurahia mpira, sikuenjoy. Ilikuwa ni mchezo wenye marafu mengi, mchezo wa kukamiana, mchezo wa kufikana kwenye miili ovyo. Yaani haukuwa mchezo mzuri. Kitu pekee kilichotofautisha ile mechi ni magoli mawili ya Yanga ambayo yamefungwa kwa uwezo binafsi wa wachezaji wawili. Uwezo binafsi. Tazama lile goli la kwanza. Aziz Ki ameona sasa yule mchezaji mkubwa ana uzoefu, akajua hapa hatutoboi. Alichokifanya yeye, akafanya yeye yale mambo yeye sasa. Yeye anabeba timu mgongoni sasa. Kwa maana hiyo ni kwamba kimpira Simba nani Yanga haikucheza kitimu. Yani wangeenda kwenye formation zile zile mwanzo mpaka mwisho, kulikuwa hakuna goli. Mpaka mchezaji mmoja alipoamua kuteki riski akasema sasa mimi naamua mechi. Kwa hiyo yani kimsingi ile mechi mimi sikupenda, yani nilitegemea kuona mechi nzuri sana kati ya Azam na Yanga. Na nilitegemea bato kubwa itakuwa katikati. Alafu katikati Azam wakawa hovyo kuliko mimi toka nimeanza kuiona Azam toka iko daraja la kwanza mpaka imefika ligi kuu, sijawahi kuona Azam mbovu kama niliyoiona jana. Sijawahi. Nimeona Azam ikipambana kuna kina John Bocco kupandisha timu daraja, nimeona wakichukua ubingwa wa Tanzania wa ligi kuu, nimeona wakicheza mechi wakishika nafasi ya 4, nimeona wakipanda na kushuka. Sijawahi kuona Azam mbovu namna hii. Na kama watacheza hivi, mwisho wa ligi watakuwa nusuru kushuka daraja. Kama watacheza kama walivyocheza jana, hovyo kabisa. Beki hovyo, kipa hovyo, kiungo hovyo, washambuliaji. Yule kuna mmoja sijui ni kuli, kuna mmoja bonge sijui mwili nyumba kubwa hivi, kubwa hivi.
Striker. Ni striker yule.
Kipindi cha pili kubwa kweli kweli. Sasa lile kubwa mimi nikategemea sasa kazi ipo, litaenda angalau kusukuma sukuma. Alijagusa mpira mpaka mechi imeisha.
Shukrani sana Mgalilaya.
Na shukrani, asante.